Naam, hujambo tena pote ulipo na karibu tuzidi kujifunza mengi zaidi kila wakati Kiswahili kitukuzwe. Katika kipindi hiki ungana nami Abraham Omoding. Na mengi naenda kuangazia kabisa maamkizi, penda ite maamkio ama utweshi. Na ninapozungumza kuhusu maamkizi, maamkio ama utweshi, ni ile hali tu ya kuzidi, yani kujuliana hali, kuzidi kujua mwenzako ameweza kuamka vipi ama hali za kwake zipo vipi kabisa. Na katika hii hali, upande wa maamkizi ama maamkio, kuna maamkizi ambayo ni ya kawaida tu na kuna maamkizi ambayo hutumika wakati maalum na pia na watu maalum. Kwa mfano, kuna maamkizi ambayo yanatumika wakati wowote. Kwa mfano, habari yako njema, habari yako njema, u hali gani? Nzuri ama naendelea vyema. Waambaje? Sina la kuamba. Habari za leo nzuri ama mbaya. Na wakati mtu anakuambia kwamba nzuri ama mbaya, nzuri kumaanisha kuna ile hali imemwendea vyema kabisa, na wakati ambapo anakueleza mbaya kumaanisha hali si nzuri, pengine kumekuwa na mushkili hapa na pale, hali haijakuwa vyema kabisa. Na kuna salamu ama maamkizi muda mwingi ule ni wakati wa asubuhi, habari ya asubuhi. Na muda mwingi tunaposema habari ya asubuhi, hapo hivyo njema ama nzuri. Umeamkaje? Vyema. Sabalheri, alheri ama subalheri. Unaweza ukaita sabalheri ama unaweza ukaita subalheri. Kwa hivyo unaposema neno sabalheri ama subalheri, yote inakubalika, jibu lake ni alheri. Na kuna wakati tu ambapo inakuwa ni wakati wa mchana kama kawaida. Mchana wako upo vipi ama u hali gani? Unasema njema. Mchana wako unaendeleaje? Njema ama nzuri. Na ikifika kwa mfano ikuwe ni wakati wa jioni, muda mwingi imefika masaa yanazidi kusonga, inakuwa ni wakati wa jioni, pengine alamsiki binuru, alamsiki binuru, habari ya jioni nzuri ama njema. Masalheri, aheri. Na unapata upande wa masalheri, ukijibu aheri, kuna vile wanafunzi wengi wanakosa kuelewa upande wa salamu ya jioni na salamu ya asubuhi. Asubuhi utasema sabalheri, ajibu alheri, lakini ikifika ni jioni inakuwa masalheri, ndio mtu ajibu aheri. Huo ni wakati wa jioni. Na kuna ule wakati wa maagano. Kwa mfano imefika hali tayari, kuna ile hali mnataka kuagana, kuna mtu hapo katika shughuli za pale za kwake, ama kuna pilika pilika tu ambazo mtu anataka aingie katika shughuli za siku. Kwa heri ya kuonana. Yeye pia kwa heri ya kuonana. Ama atakwamba heri njema, heri njema nawe. Na kuna wakati ambapo unakuwa ni wa msiba. Kuna mtu ambaye ameweza kukumbwa na msiba, pengine ameweza kufiwa. Unamwambia makiwa, atakwambia tunayo ama yeshapita. Pengine mtu ameweza kufiwa, unajibu makiwa, anasema tunayo ama yashapita. Kwa hivyo muda mwingi ambapo unazidi kufahamu jinsi ya kuweza kujibu maamkio ama tunasema utweshi, ndiposa pia utaweza kufahamu mengi zaidi kuhusu upande wa salamu. Na unapata muda mwingi pia kuna salamu, ninapozungumza upande wa salamu, kuna zile salamu ambazo ni za kawaida, kuna zile salamu ambazo zinajibiwa na watu tofauti tofauti ama kulingana na umri. Kwa mfano ifika kwa kiwango nasema shikamoo, marhaba, shikamoo, marhaba. Wakati ambapo unazungumza shikamoo na jibu lake linakuwa marhaba, muda mwingi kabisa salamu hii inatumika tu kwa yule mtu ambaye ameweza kukuzidi umri. Kwa mfano inaweza kuwa ni umri ama cheo, awe ni baba, awe mama, wazee, shikamoo, marhaba.
Awe ni rais, shikamoo, marhaba. Yaani inaonyesha kwa mfano kuna nidhamu fulani ambayo upo nao. Kwa hivyo kwako wewe mwanafunzi, zidi kudurusu zaidi na pia zidi kupitia mambo mengi zaidi kuhusu Kiswahili. Lakini ninapotamatisha na kuacha na maswali haya. Je, toa majibu ama toa maamkio ya salamu hizi. Chewa, chewa, makiwa, binuru. Je, la utu? Weza kuangalia maswali kama maswali hayo, alafu mengi zaidi tutazidi kusemezana. Zidi kujifunza, zidi kufahamu Kiswahili kwa kawaida. Kiswahili kitukuzwe, na kutakia heri njema hadi kipindi kingine. Kwa heri.